Yes, thank you for giving me a heads up. Ni time nyingine A news kubwa kuliko, and I go by the name of Connie, but they call me the Black Medusa. Bana, manager msanii wa muziki Sarafina D Fighter amepiga story na E News kubwa kuliko na kuelezea juu ya msanii wake Sarafina, anamsikiliza kwa kila kitu anachomshauri. Lakini pia D Fighter ameweka wazi mahusiano yake kwa sasa yapo vipi. Ameandika kuwa yupo single na mke wake ni kazi na muziki. So twende tukamcheki D to the Fighter.
Ilishawahi kufika time maybe wewe na Sarafina mlizinguana kabisa mpaka Sarafina akaamua kutaka kuondoka, ule ulitamani hata kumpiga vibao kwa sababu alikuwa haelewi?
Obvious mameneja wote tunakuwa wakali sana sana sana, lakini Sarafina bado mdogo, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote kikubwa au kitu ambacho kinaweza ka disappoint mimi kama manager. Hawezi hicho kitu, kwa anaikaga sana heshima na ndio maana mpaka leo tunaenda vizuri na Upo Nyonyo anafanya vizuri na nyimbo mpya ambayo imetoka sasa hivi ambayo inaitwa Aya pia inafanya vizuri, na juzi ufanya mahojiano naye umeona vibe yake. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana grow kila siku na lengo letu ni afike mbali na sio kitu chengine chochote.
Okay. Tuzungumzie kuhusiana na family. Muda mwingi hatuoni D Fighter akiposti familia yake, akiposti watoto wake, mke wake, wala hata kuwaona pamoja tu, kwa sababu mimi na wewe najua tunakutanaga sana. Kuwaona tu pamoja na familia yake. D Fighter anabanwa sana kwamba hawezi hata kukaa na familia kwa sababu tu ana manage msanii, ama ni kuna ka utaratibu ambako kapo kwa maisha yako ambao wakufanya tusikuone na wasanii na familia.
Ukitaja Dadi Mwambe basi umemention kila kitu. Dadi Mwambe ni ukoo ambao ni mkubwa sana, ambao mimi nasemaga hauwezi kuvunjika kirahisi. Kwa hiyo hata aje nani, ila ukishataja Dadi Mwambe au Mwambe, basi Mwambe ni ukoo mkubwa sana. Kwa hiyo familia yangu ni kama wewe ni familia yangu na watu wengine, si umeelewa? Kwa hiyo kuna mtu mmoja anashangilia Yanga, huyo ni shabiki, huyo ni familia yangu kabisa. Jimmy ni moja ya watu ambao ni familia yangu. Kwa hiyo kila mtu ambaye yupo kwenye industry, mimi ni familia yangu.
Nazungumzia watoto, mke, ndo nazungumzia familia ya aina hiyo, sizungumzii Jimmy Kindoki, Connie, no.
I'm still young. Mnanionaje kwanza? Hebu
So you're single. Let's put this straight. You're single. Hebu Dadi Mwambe, hebu ongea vizuri, you're single. Kuna watu hapa wapo wanakuangalia kwenye TV wanakukubali kinoma, you're single.
yeah, nadhani mimi naweza nikawa ni single kama ambavyo unaniona hapa sasa hivi. Ni single.
Akikusikia na atakasirika bwana, eh?
Mimi nilipo ni single, kwani nipo dabu hapa? Mimi aya.
No, sio single wewe. Yaani single mwanamke, yani una mwanamke.
Ya, mimi ni kijana ambaye napambana na ndoto za watu wengi, kwa hiyo nadhani mke wangu ni kazi sana. Yaani mke wangu ni kazi ambaye amefanya leo najulikana kama Dadi Mwambe, najulikana kama D Fighter ambaye kila mtu anapenda ambacho mimi nafanya, na ni malengo yetu ni kufika mbali. Kwa hiyo kila mtu atakuwa pembeni ya Dadi Mwambe, basi huyo ni familia yangu na ndo muziki ndo mke wangu of course, lakini familia yangu itabaki kuwa number 2, alafu muziki number 1.